Ebana, moja kati ya issue ambayo inazidi kumake headline kinoma noma this time around ni ile issue ya msanii Rajabu Abdulkahar, namzungumzia CEO wa lebo ya KMW kwa maana ya Konde Music Worldwide, mtu mzima HARMONIZE Hamonenga Jeshi Tembo kuweza kucopy video na ameicopy video hiyo au video idea kwenye nyimbo yake mpya ambayo inafahamika kama Leave Me Alone, ngoma ambayo amemshirikisha mwanadada Abigail Chams, wengi tukimfahamu kama Abby Chams. Sasa ni moja kati ya ngoma ambayo imekuwa na mapokezi makubwa, lakini je, hiyo video idea ameicopy kwa nani? Endelea kukaa karibu na mimi, nitaweza kukusogeza na kila kitu the ambavyo kinazidi ku happen. Lakini mwishoni mwa video hii naomba usisahau kuniwekea maoni yako comment section. Kumbuka pia kulike, share pamoja na kusubscribe. Utakuwa moja kati ya watu ambao mmeweza kutisha kinoma noma. Kumbuka kama ni mgeni utaona maandishi ni vile bado ni mekundu, utabonyeza na kisha pia itabadilika rangi kutoka kuwa red mpaka yatakuwa colorless, na itakuwa kwamba tushajiunga na sisi na entertainment yote makali ambayo una deserve kuyapata from January to December, Monday to Sunday morning till next morning. Utakuwa ni mtu wa kwanza kabisa kuweza kuya access. Sasa in case you don't know, mtu mzima Jeshi Tembo, CEO wa record label ya Konde Music Worldwide, siku ya jana aliweza kuachia ngoma ambayo amemtupia mwanadada Abby Chams ikiwa inafahamika kama Leave Me Alone. Kabla sija kusogeza na sakata la yeye kuweza kucopy music video, sasa nikusogeza na the way ambavyo ngoma inaendelea kwenye mtandao wa YouTube. Ni ngoma ambayo imemaliza siku moja katika mtandao huo, lakini ina viewers zaidi ya 459,000. Imekaa namba 4 trending for music, ina likes zaidi ya 29,000, lakini imepanda kwenye YouTube channel mtu mzima Jeshi Tembo ambayo ina zaidi ya subscribers 3,500,000, huku comments zaidi ya 2,900 pia zikiwa zimeidondokea ngoma hiyo kupitia katika ukurasa au YouTube channel ya mtu mzima Jeshi ambayo ina zaidi ya subscribers 3,500,000. Sasa ngoma hii ni kwamba music idea ambayo anaonekana HARMONIZE akiwa amebebwa na mabodyguard ameninginizwa kwa namna moja ama nyingine. Tumejaribu kuchambua na tukagundua kwamba ni idea ambayo aliikopi kutoka kwa msanii ambaye anafahamika kama DJ Phil Peter, na ngoma inafahamika kama Thermometer. Ni ngoma ambayo amemshirikisha mtu mzima Ken Soul. Ngoma hiyo ilitoka siku ya tarehe 23 ya Septemba ya mwaka 2022 na viewers zaidi ya 514,244, huku likes zikiwa 13,000. Na kikubwa ngoma ya HARMONIZE yenyewe imeachiwa siku ya tarehe 18 ya Oktoba ya mwaka 2022, huku ikiwa na watazamaji wengi kupita katika mtandao wa YouTube. Kwa hiyo ni sakata ambalo linazidi kumake headline, watu wengi wanazidi kumfananisha HARMONIZE pamoja na Diamond Platnumz kutokana na namna ambavyo wamekuwa wakifanya, the way ambavyo wamekuwa wakifanya muziki wao, the way ambavyo wamekuwa wanaonekana ni watu wa kucopy ideas za watu tofauti tofauti, most especially wasanii kutoka nje ya mipaka ya 245 Bongo Tanzania. Ni watu ambao wamekuwa wakipokonywa ideas zao na hawa wasanii wawili, namzungumzia Diamond Platnumz, Gang CZ, Chibudi Chibudenga, Simba kutoka katika mbuga ya Tandale, akipenda kumuita Nasibu Abdul Juma Isaac, na wengine pia wanapenda kumuita Diamond Nyange, lakini na msanii Rajabu Abdulkahar, CEO wa record label ile ya KMW kwa maana ya Konde Music Worldwide, moja kati ya record label ambayo imekuwa ikifanya poa, moja kati ya record label ambayo imekuwa ikitake over this time around, moja kati ya record label ambayo imekuwa na mapokezi makubwa sana this time around kwenye upande wa muziki. So let us wait and see, pengine HARMONIZE ataweza kutoa kauli, lakini kwa sasa jibu pekee ambalo ameweza kulitoa msanii Rajabu Abdulkahar kufuatia skendo hii ni ametoa jibu la ukimya. Tunafahamu kabisa kwamba kimya pia ni jibu, ndio jibu ambalo ameweza kulijibu na ameweza kuwajibu kisomi, tukasema hivyo. So let us wait and see, tutaweza kuona kama ambavyo ataweza kuwajibu kwa vitendo msanii Jeshi Tembo, CEO wa record label ya KMW kwa maana Konde Music Worldwide. Lakini nategemea mwishoni mwa video hii ukiwa na maoni yako utanidropshia maoni hayo kwenye comment section. Nakumbuka pia kulike, share na kusubscribe. Utakuwa wakati ambao mmeweza kuumiza kinoma noma. Najua unyama ni mwingi, utaufanya vipi? Utaudropisha kwenye comment section, na kunavyo vitu ambavyo ni vingi sana ambavyo najua una deserve kuweza kuvipata kutokea kwangu au kutokea kwetu sisi kama Elly Media bana. Vitu ni vingi na muda ni mchache pia, na kikubwa pia ambacho napenda niweze kukusanua nacho ni kwamba Msanii Jesh Tembo pengine kama ameingia kwenye skendo ya kuweza kuiba music idea, itakuwa ni jambo ambalo pengine linaweza likamshushia hadhi yake. Tunafahamu yeye ni msanii mkubwa, ni msanii ambaye amekuwa akifanya makubwa ndani ya industry hii, ni msanii ambaye amekuwa na vitu vingi sana, ni msanii ambaye amekuwa na kipaji kikubwa, ni msanii ambaye amekuwa ana take over sana kwenye game ya muziki wa Bongo Flava, lakini when it comes kwenye issue kama hizi ambazo zinakuwa zinaonyesha kwamba amekopi baadhi ya music ideas kutoka kwa wasanii kutoka nje ya mipaka ya 255 Bongo Tanzania, imekuwa ni issue pengine ambayo tukasema imekuwa inamuangusha kwa namna moja ama nyingine. Sasa tutafanya vipi? Tuendelee kusubiri, tutaweza kuona the way ambavyo Jesh Tembo CEO wa record label ile ya KMW kwa maana ya Konde Music Worldwide ambavyo itakuwa inazidi kuendelea. Tunajua siku ya tarehe 10 ya mwezi wa 10 ya mwaka 2022 ni siku ambayo aliweza kuwatangaza wasanii Kill pamoja na Chidi kwamba ni wasanii ambao wanahitimu kutoka katika record label ya KMW kwa maana ya Konde Gang, na wanaenda kuanzisha maisha yao mengine. Hatujajua ni wasanii gani ambao wataweza kuwatambulisha HARMONIZE katika record label hiyo, kutokana kwamba this time around wamebaki wasanii watatu tu ambao ni Angela, Ibra na HARMONIZE. So let us wait and see tuone itakuwa vipi. Je, HARMONIZE ataweza kuwa manage kama ambavyo watu wengi wamekuwa wakidai kwamba amekuwa akishindwa kuweza kuwa manage wasanii wake ambao amekuwa akifanya nao kazi. Hatujajua kuhusiana na hilo. Tutaweza kuona mwenendo wa Angela, the Black Queen pamoja na Ibra, wengi tukifahamu kama Chinga, vile ambavyo watakuwa wanaendelea na kufanya. Nazungumzia upande wa muziki wao. So let us wait and see, tutaweza kuona ni kitu gani ambacho atazidi kukifanya kwenye upande wa muziki. Lakini maoni yako yakidropishwa kwa comment section, utakuwa mmoja kati ya watu ambao mmeweza kuumiza kinoma noma. Na kama ni mgeni, kama ambavyo nilikwambia hapo awali, utaona maandishi chini ya video bado ni mekundu. Ukishabonyeza tu yatabadilika rangi kutoka kuwa nyekundu mpaka yatakuwa hayana rangi, na hiyo itakwamba kwamba tayari na sisi na yale mafuta yote makali ambao unastahili kuweza kuyapata kutoka hapa hapa Elly Media. Utakuwa ni mtu wa kwanza kuweza kuya access. I think you already know what it is. If you got a comment, please drop a comment kwa comment section. Utakuwa ni mmoja kati ya watu ambao umeweza kutisha kinoma noma. Kama ni mgeni, utaona maandishi chini ya video bado ni mekundu. Ukishabonyeza tu yatabadilika rangi kutoka kuwa red mpaka yatakuwa hayana rangi, na ule unyama wote mkali ambao utakuwa na deserve kuupata kutoka kwetu sisi kama media, utakuwa ni mtu wa kwanza kuweza ku access. I got no more to say, but what I can say, thank you for each and everything. Na watu wote ambao mmekuwa mnaweka maoni yenu, nimekuwa nawapongeza kwa kile chote ambacho mmekuwa mkikifanya. Bana, kama una maoni yako utaweka kwa comment section na sign out. Boom shakara.